Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tunaiona hii hali ilivyo kwa watoto wetu, ni hali ngumu sana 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 kupita kiwango. Hili ni vumbi ambalo linawaathiri wenetu hivi sasa, baada ya kuhamia chuoni kwa mwezi kasoro kidogo tu, mwisho madarasa baadhi yao hayakaliki kwa sababu wale hawajatia saruji, bali ni kitu ambacho wamejifanyia ni kama usanii tu. Hii ndio hali halisi unavyoona watoto wana vumbi mote mpaka vichwani mwao. Sasa tuangalieni kwa macho ya huruma. Waislamu hawa ni wenetu, na humu mna mchanganyiko, mna mayatima waliokuwa tayari wazazi wao wameshafika mbele ya haki. Eti Waislamu, watoto wa Kiislamu hawa wanakalia vumbi kama hivi. Tumekosa nini sisi? Tumekosa imani au hatuna yakini ya kile ambacho tunakitoa kwamba tukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Basi kama hatuna yakini, nakwambieni tuwe na yakini nacho, kwa sababu ukitoa moja tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhamini ndani yake 100. Sasa huo ndio ujumbe wangu, sina mengine isipokuwa nitakwambieni wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hili ni darasa jingine ukitoka kule, eti hii ndio hali halisi ambayo watoto wanavyokalia. Waislamu, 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 wale ambao Mwenyezi Mungu kawazadia chochote, wallahi si kumkomoa Allah, bali tu wao wenyewe wajiwekeze, waelewe tu wakati wote watakuwa kuna safari inawasubiri. Kwa ni hakika safari hiyo inahitaji manake kuweza kujipandia yale yaliyokuwa mazuri. Hawa watoto wa Kiislamu ambapo wanakaa katika hali kama hii, vumbi kali sana. Kuna madarasa haya yametushinda mpaka sasa hivi, tunahitaji mifuko ya saruji kadhaa ili tuweze kuyatia saruji, lakini mpaka sasa hivi hali zetu ni ngumu. Humu katika watoto mna mchanganyiko, mna watoto aina tatu, mna watoto mayatima, mna watoto mafukara, mna watoto vile vile waliokuwa hawajiwezi na wengine katika hali za wastani. Kwa ndugu zangu, ninachokwambieni tuangalie hali kama hii na kuweza kuwahudumia. Hawa ni wanawake watupu, kwa sababu wanaume wameenda kuwahi. Maanake kusema hivyo ni kusali sala la asiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.